Elimu umeikuta ukubwani. Elimu ya kiroho umeikuta ukubwani. Ulizaliwa kwenye familia ambayo haina maombi, haina ibada, haina nini. Mpaka leo unaomba na kuomba uko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Umetoka kwenye familia ya ajabu. Hebu niambie, familia yenu mlikuwa na maombi nyumbani? Mlikuwa mnasoma na neno? Yaani yawezekana wengine baba na mama walikuwa wapagani kabisa, mbali na kwamba majina yao yako kanisani, lakini vitu wanavyovifanya vya kipagani. Mmekuja kwenye familia ambayo ilikuwa inapika pombe, baba cha pombe, mama mpika pombe, wakati mwingine wanarudi wote nyumbani wamelewa mbwe, hata chakula hakipo. Unajaribu kusema mama chakula, hey, kalale. Kwani mtakufa siku moja? Lakini mkavumilia, mmezaliwa kwenye hiyo familia. Mambo ya kiroho hayapo. Wengine mlizaliwa kwenye familia ya washirikina. Walikuwa washirikina typical. Yaani kila kitu hirizi, kila kitu hirizi. Paka unga anaanika naweka na mkaa. Kitoto kimezaliwa kimefungwa sijui kiunoni, kimefungwa power bank mkononi, kimefungwa power bank shingoni. Yaani ukikaona katoto, yani ni kaganga kenyewe tayari. Yaani kamejaa power bank kila mahali. Unamuuliza anasema hii inasaidia kasihalishi, hii inasaidia mambo ya Uswahili, hii inasaidia sijui kafanye nini. Hii yani katoto kikaona utafikiri kanajiandaa kucheza ngoma za kienyeji, lakini ndio maisha. Katoto yani kamelelewa kishirikina shirikina kwa sababu wazazi walikuwa sio wa kiroho. Alafu Mungu analeta kanema kwa hao hao waovu hao. Wanasema mtoto wetu anatakiwa abatizwe huyu, pamoja na power bank zake. Wanasema kabatizwe. Alafu Mungu anawaonyesha kwamba mtu anayeweza kumlea mtoto kamwambie yule mzee pale. Ndio wanakuja kwako, samahani, tuna shida. Shida gani? Tulitaka mtoto abatizwe. Ingawa hata wao wenyewe yawezekana hata hawakubatizwa. Lakini wamesukuma katoto kafanyeni? Kabatizwe. Anakuja kwako, baba, naomba unisimamie mtoto. Ha? Kweli? Haina shida. Haina shida. Nasimamia. Katoto kanaletwa hapa, umekula suti yako na nini, wameandaa na pilau nyumbani na sherehe, katoto kamebatizwa, mnapiga picha, alafu inaishia hapo, unatokomea zako. Hiki kitoto hiki atakaye kisaidia mpaka kuvua power bank hizi, mpaka kukasaidia kakajua kuomba kaka nani? Mungu alikaleta kwako, lakini kumbe hajakaleta kwa mtu sahihi. Unamwacha mtoto hapo, baadaye katoto kanakuja kufanya mambo ya ajabu, alafu na wewe bila aibu unasema, alafu huyo mtoto ni wa mtoto wangu wa ubatizo. Hey jamani, amepata jamani, mtoto wangu wa ubatizo nilimsimamia mwenyewe. Yaani una proof kwamba wewe ni failure. Alafu unatangaza kwamba wewe failure, umeshindwa kulea katoto. Ulikubali wajibu. Amen. Wangapi mliosimamia watoto? Unafuatilia watoto wako. Tena wengine mna watoto mapacha, wengine umesimamia watano, wengine sita, wengine unasema nina bahati, kila watu wananipa watoto. Nina bahati. Sio bahati, unapewa mzigo. Unatwishwa mzigo ambao sina uhakika kama unaufahamu. Kwa sababu usipojua wajibu wako utakaa hapo kama mdoli. Wakati ulitakiwa ushughulike kwa ajili ya watoto hao, wakati ulitakiwa uhangaike kwa ajili ya watoto hao, wakati mwingine ulitakiwa ufunge na kuomba kwa ajili ya watoto, ufunge safari ukakae nao, uwafundishe neno la Mungu linataka ishije huyu mtoto, useme naye ili asije kaiacha madhabahu. Ndio maana angalia Eli alipoletewa Samueli ili amtunze, Biblia inasema alikaa na Samueli maisha yake yote. Mpaka leo tunamsoma Samueli, ni kazi ya Eli. Alipokabidhiwa akasema yes mama, umenipa wajibu. Kwa sababu anaposema Samueli aliletwa madhabahuni, sio kwamba madhabahu ilikuwa tupu, palikuwa na mtu aliyechukua wajibu wa kumlea Samueli mpaka Ndiye aliyemfundisha hata jinsi ya kusikiliza sauti ya Bwana, hata jinsi ya kunena ya Bwana. Bwana akisakita namna hii, sema hivi, sema Bwana mtumishi wako anakusikia. Haya yote yalifanyika kwa sababu alichukua wajibu. Lakini wewe ulikubali wajibu wa watu alafu utende hii haki. Hasa hiyo moja kubwa kuliko ni watu waliosimamia ndoa za watu. Watu waliosimamia ndoa za watu waliishia pale pale madhabahuni kupiga picha. Alifikiri yeye wamemwalika kuwa bodyguard wa kufuta jasho, kushika shera, kumuongoza, kufanya hiki, kwamba yeye ni mpambe wa kumuondoa hofu bwana harusi, mpambe wa kumuondoa hofu bibi harusi, kwamba baada ya kutoka kwenye ukumbi kapewa cha kwake. Wema na wengine wanalipwa kabisa. Si kashonewa na suti, wamekula msosi, kulia tawanyika, tawanyika. Hafuatilii wale watu wanaendeleaje kwenye ndoa yao, hafuatilii wale watu wanaishije mpaka leo, hafuatilii. Wakianza kugombana na yeye ndo anakuwa mbea wa kutangaza madhaifu ya ndoa aliyosimamia. Anasema ile ndoa, ndoa zingine tunasimamia za ajabu kwa kweli. Sasa kwani yani wanagombana kila siku, ile ndoa nimesimamia mimi. Feria mkubwa wewe, unatangaza uferia wako kwamba walichagua mtu ambaye sio sahihi. Huna hata muda wa kusema sasa ngoja niende nikawasikilize hawa watu watoe nyongo zao. Unajua wanandoa, niliwahi kusema hapa maneno magumu, mnanilazimisha niyarudie. Nilisema mwanadamu ni kiwanda cha takataka. Mwanadamu ndio maana kikaa mahali nusu saa tayari kazalisha takataka. Kama unabisha, kwa nini tunafanya usafi kanisani wakati tunakuja nyumbani tuko ni kukaa tu na kuondoka? Uchafu unatoka wapi? Kwa sababu viwanda vya takataka vinakuja kusali. Asubuhi wanapofagia wanakuta vijiti vya tisi zile zikujaje hapa, mbona kuna nyama za kuchoma mtu kadondosha, sijui vitu gani, pipi, sijui vitu gani. Mpaka wakati mwingine ukikaa vibaya unaweza ukakalia jojo, yani ukakalia nani kabisa, mtu katafuna kaiacha hapo kwenye kiti, unakuja kukaa unaondoka nayo kwenye suruali. Kiwanda cha takataka kilikaa karibu hapo, sijui mara nyingine vitu. Binadamu akikaa mahali, ndio maana kila kona wamemwekea dustbin, kwa sababu unajua kiwanda cha takataka kitapita hapa. Nenda humo barabarani, vipipa vya takataka, maana wanajua kiviwanda vya takataka vinapita huko. Kwa hiyo wameweka dustbin. Lakini pamoja na hayo, takataka hazikai kwenye dustbin, unazikuta ziko barabarani. Ndio maana nilikwambia hata wenye mabasi wameweka vipipa vya takataka mle ndani, dustbin mapema. Unajiuliza, mnabeba magari ya taka? Anasema hapana, tunabeba binadamu kiwanda cha takataka. Anaingia kwenye basi liko safi, anatamani mpaka vue viatu, maana limesafishwa. Anamwambia ingia na viatu tu, ingia ingia. Anakaa pale anafunga mkanda, kabasi kako safi. Kutoka Ubungo kufika maili moja, basi alitamaniki. Kiwanda cha takataka kimeanza kuzalisha. Tukifika sehemu ya kuchimba dawa, yule makonda na matingo wanakusanya vile, wanaenda kumwaga, hawaviachi vile, wanarudisha, maana viwanda bado vinaendelea na safari. Mpaka mwisho wa safari kazalisha takataka. Sasa hawa watu kama wana uwezo wa kuzalisha takataka hizi za kawaida, hata takataka za moyoni na zenyewe zinazalishwa kila siku. Watu wakiishi mwezi mmoja, takataka zimezalishwa. Wakiishi mwaka, ndio magunzi na vitu gani viko ndani. Wanatafuta dustbin ya kutolea. Wewe msimamizi wao ndio dustbin yao, ndio kipipa cha takataka. Unatakiwa uende pale usikilize, ukakusanye takataka. Umuulize mama, unaendeleaje? Yaani kwa kweli. Anatoa matakataka yake. Huyu mwenzako huyu, yaani umuonye. Anani wewe? Anatoa magunzi yake, anatoa matakataka yake, anatoa maganda ya biskuti, maganda si ya nini, mapaketi mani, anayatoa. Wewe msimamizi ndio unakusanya takataka zile. Unasema ehe, na wewe? Anasema wewe muone tu hivyo hivyo. Na yeye ana matatizo yake, na yeye ni hai hai hai, na yeye anatapika matakataka yake. Unayakusanya, unayapeleka huko kwenye jalala, unayatupa, unaiacha ndoa yao inaendelea salama, maana mkusanya takataka yuko pale. Wewe kuwa msimamizi wa hiyo ndoa Haimaanishi uliitwa kwenda kula pilau, haimaanishi uliitwa kwenda kula miguu ya kuku. Ulipewa wajibu. Wangapi walifunga ndoa kanisani? Au usipate shida kama ukufunga. Si unajua tena kiroho kimekukuta ukubwani. Una kiroho cha QT, kwa hiyo mlibebana huko kwenye rambo na Yesu akawaokoa. Lakini na nyie muende mkabariki sasa. Unasubiri nini kwenda kubariki ndoa yako? Una mpango wa kumwacha mwenzako? Kidale po kalale nacho. Wewe ambaye bado mpaka leo hujabariki ndoa, unasubiri nini? Alafu tena mimi kwa mwana Morning Glory ambaye hajabariki ndoa, yani simuelewi. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura ndo hao hao. Haya, nyie mliofunga ndoa, ulikuwa na wasimamizi? Mara ya mwisho msimamizi kuja kwako kusikiliza mambo yenu, kutoa taka, kukusanya taka, ilikuwa lini? Rafiki zangu wanasema, yani kuonyesha kwamba ni miaka baada ya miaka. Alafu wakati mwingine wewe unashangaa msimamizi wako kwamba haji, na wewe mwenyewe ulisimamia za wenzako. Alafu na wewe huendi. Kwa hiyo ngoma draw. Tusimame. Simama, ndio ni elimu ya wapi? Tutaendelea kesho. Si kesho ipo. Mwambie jirani yako tutaendelea kesho. Simama. Madhabahu ya Bwana. Mshike mkono jirani yako. Muombe kama kuna wajibu aliopewa kufanya. Kuna wajibu mwingi nitauelezea kesho. Hebu mshike mkono, muombe ili asilegee. Asilegee katika ule wajibu ambao alimuomba Mungu. Asilegee katika wajibu ambao alikabidhiwa na watu ambao walisukumwa na Mungu wampe huo wajibu. Asilegee, asimame imara kusimamia wajibu wake, maana hiyo ni nadhiri aliyoweka na Bwana wake. Hebu tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu tusamee kwa sababu wakati mwingine tumekosea watoto wako, hatujatenda sawa, hatujatenda wajibu wetu, hatujatenda yale majukumu tuliyopewa, ya kwamba ilikuwa ni nadhiri tayari, tulishajikomiti kwenye nadhiri ya kwamba tutatunza watu wetu, ya kwamba tutawalea watoto, ya kwamba tutatunza ndoa za wenzetu, tutawasaidia, tutatunza mambo mbalimbali. Tulikubali wajibu wako e Bwana. E Mungu, tusimamie watoto wako ili tutekeleze yale ambayo ulipenda watoto wako tuyafanye. Baba, tuwezeshe watoto wako. Neema yako Yesu Kristo isipungue kwetu. Umetupendelea mno, umetupendelea watoto wako. Baba, tusaidie tukaione neema yako, tukaone neema yako, tukaone neema yako ya utumishi katika maisha yetu. Tumekubali kuwatumikia watu, tumekubali wajibu waliotupa, tumekubali kwamba tuko tayari, lakini Bwana tusamehe, tumetenda kwa ulegevu, hatujafanya kwa uaminifu. Tusamehe watoto wako, tuhurumie, maana hatujafanya sawa. Asante kwa sababu Mungu anaenda kutusamehe katika jina la Yesu Kristo. Chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako sasa. Usisahau kesho asubuhi tutakuwa tukiingia hapa tunagawia bahasha pale mlangoni kwa ajili ya kuwezesha Morning Glory, kwa sababu ibada ya Ijumaa usiku itakuwa ibada kubwa kuliko unavyofikiri. Kama ile tuliyomaliza mwishoni mwa mwaka ilikuwa kubwa vile na watu walikuwa likizo, sasa wamerudi. Kwa hiyo hapa hapata tosha. Hapata tosha. Na siku hiyo wai mapema, usije ukakosa siti mwana Morning Glory ukakaa kule kwenye mageti, kwa sababu ibada hiyo itakuwa kubwa ya kutisha. Kwa hiyo tunaomba tuiwezeshe hiyo kesho. Jiandae kwa sadaka yako, jiandae kwa vitu ambavyo unafikiri unamwambia Bwana, ukinibariki nitafanya hili na hili. Hebu tuombe kwa ajili ya sadaka ya leo. Baba Mungu wetu ishie milele, zitazame sadaka ambazo watoto wako wameshika ili kuiwezesha kazi yako. Zitazame sadaka hizi ambazo wana wako wa madhabahu wamejiconnect na madhabahu, wanailinda madhabahu, maana madhabahu imeweka ulinzi kwa ajili yao, imeweka security kwa ajili yao. Mungu wetu, hujatuacha watoto wako. Ndio maana na sisi hatuoni uvivu wa kukutolea, hatuoni ulegevu wa kutoa, maana tumeiona nguvu iliyo katika kutoa, tumeiona nguvu iliyo katika sadaka. Kila tunapojiambatanisha na madhabahu hii kwa sadaka zetu, tunaziona baraka zako, tunaona ulinzi wako, tunaona mkono Wako. Hivyo Bwana, itazame sadaka ya kila moja katika jina la Yesu Kristo. Kaikubali sadaka ya kila moja, e Bwana, ipate kibali mbele yako. Tunaziachilia sadaka hizi kwenye madhabahu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tupokee baraka kutoka kwa Baba.
Asante, inua mikono yako juu, pokee baraka asubuhi ya leo. Pokeeni baraka za Mungu, ni nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinue uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tuenende kwa amani na tumtumikie Mungu kwa furaha. Karibu kwa sadaka yako na karibu tena kesho asubuhi na mapema kama tulivyosema kwa sadaka maalum asubuhi, na Mungu akutunze.